Hii tunaita way back, ambayo inakuwa na stori za nyuma kidogo ambazo tutazihusianisha na habari ambazo sasa hivi zinatokea. Miaka ya nyuma, mafanikio ya kukuza kazi za msanii na kujivunia ilikuwa ni kuwa na album ambayo ilikuwa kama utambulisho wa msanii katika kazi zake. Kwa zamani albamu zilikuwa zikifanya poa kiasi kwamba kuwafanya wasanii kutoka sana kuliko nyimbo za single ama ngoma moja moja. Lakini kuzungumza umaarufu ni kwamba ili msanii zamani utoke au ili msanii ufanye vizuri kwa zamani ilikuwa ni kwamba lazima uwe na album. Japokuwa kwa sasa soko la album limeshuka, ila wapo wasanii ambao wanatoa album kama tulivyoona kwa Diamond Platnumz, King Kiba, Rayvanny, Harmonize na wengine wengi. Leo tunajikumbusha wasanii wa Bongo Flava ambao huko nyuma walitoa albamu kwa wingi na wakaheshimika katika soko la muziki wa Bongo Flava. Nimekuletea listi ya wasanii na najua pia utakuwa umejisikia au kujua vitu kwa kina zaidi. La kwanza jina la kwanza ni Mr. Two. Nikizungumza Mr. Two nazungumzia Sugu. Jina halisi ni Joseph Mbilinyi almaarufu kama Mr. Two ama Sugu. Ni miongoni mwa waanzilishi wa awali kabisa wa mziki wa hip hop hapa Bongo, nikizungumzia hip hop Bongo Flava, hip hop yani hip hop yenye ya Bongo, wao ndio walikuwa waanzilishi. Sugu alitamba na ngoma yake iliyokwenda kwa jina la Wananiita Sugu. Ni msanii wa kwanza mwenye albamu 10 katika soko la muziki Bongo. Albamu kama Ni Mimi ya mwaka 1995, Ndani ya Bongo Flava ya mwaka 1996, Niite Mr. Two ya mwaka 1998, Nje ya Bongo mwaka 1999, Millennium 2000, Muziki na Maisha 2001, Itikadi 2002, Sugu 2004, Coming of Age 2006, Veto 2009 na Antivirus Mixtape. Umeona bwana eh? Sugu kwa sasa ni mwanasiasa na alishawahi kuwa mbunge wa Mbeya mjini katika tiketi ya Chadema. So hizo ni moja albamu ambazo Sugu alishawahi kuzitoa kipindi cha nyuma kidogo na akatamba katika mziki huu wa Bongo Flava. Professor Jay, almaarufu anaitwa kama Joseph Haule ama Professor Jay, ni msanii ambaye yupo kwenye kiwanda cha hip hop Bongo. Ni mwimbaji aliyewateka mpaka wazee kusikiliza mziki wake akiwemo Jaji Joseph Sinde Warioba. Alitamba sana na ngoma ya Zubeda ambayo ilitamba kwa miaka mingi. Professor Jay anaongoza kuwa na albamu nyingi zikiwa ni sita, ikiwemo Machozi, Jasho na Damu ya mwaka 2001, Mapinduzi Halisi 2003, Joseph 2006, Aruta Continua 2007, Isaac Mangesho 2014 na Kazi Kazi 2016. Professor Jay bado anafanya poa katika mziki na anajikita zaidi kwenye siasa, kwani alishawahi kuwa ni mbunge wa jimbo la Mikumi. Lady Jaydee, malkia wa nguvu sana huyu, malkia wa muziki wa Bongo Flava, almaarufu jina lake ndo hilo, lakini jina kamili anaitwa Judith Wambura ama Lady Jaydee, ama penda kumuita tu Jide, utakuwa umemaliza hivyo. Anatamba na ngoma ya Machozi. Amebeba heshima katika medali ya muziki kuanzia mwaka 2000 mpaka akaitwa Komando Jide baada ya kutoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Machozi na kutoa single kadha kutoka kwenye albamu hiyo na kumfanya kuwa mwanamke wa kwanza katika Bongo Flava kutumia gharama kubwa ya kuandaa albamu. Sasa albamu ambazo nakutajia ni kwamba albamu nyingine alizotoa ni kama Bibi 2003, Moto 2005, Shukrani 2007, The Best of Lady Jaydee 2012, Nothing But the Truth 2013, Woman 2017, 2021 na kadhalika. Umeona eh? Mbali na ukongwe kwenye game, bado Lady Jaydee anafanya poa, kwani alishiriki katika ngoma mpya ya Harmonize inayokwenda kwa jina la Wife na ikafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii hususan YouTube. So hii ni moja ya kitu ambacho huwa anakipendaga sana kumwona Lady Jaydee akifanya makubwa. Lakini mwingine anaitwa Ray C, wengi wanafahamu na mambo mengi sana, lakini unaweza kumuita Kiuno bila mfupa. Ray C jina halisi ni Rehema Chalamila, ni mmoja kati ya wasanii wa kike waliotikisa sana miaka ya 2000. Mwaka 2003 alitoa albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Mapenzi Yangu. Alianza kujulikana baada ya kutoa vibao kadha kama vile Sikuhitaji, Mapenzi Yangu na Wewe Milele.
Alinikataa na nyingine nyingi zilizompa umaarufu ndani na nje ya Bongo Flava. Albamu zake nyingine kama Na Wewe Milele 2004, Sogea Sogea 2006 na Touch Me 2008, akikonga nyoyo za watu wengi kwa ngoma zake kali na hata wazee wakizipenda, akiwemo Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Juma Nature, Juma Kasim Kiroboto almaarufu kama Juma Nature, memba wa kundi la muziki Wanaume Halisi lililopo maskani yake Temeke Dar, na alifanywa kuwa kama mfalme wa Bongo Flava pande fulani hivi za Temeke. Alifanikiwa kutoa albamu 4 zilizojikita sana ambazo ni Nini Chanzo 2001, Ugali 2003, Ubinadamu Kazi 2005 na Zote History 2006. So hii ni moja ya kitu ambacho nimekuletea, najua pia utakuwa umejifunza na kujua vitu kwa kina. Hata sasa hivi wasanii ambao wanakuwa wanatoa hizi albamu, unajua albamu zilitokea wapi na ni nani ambaye alianzisha album. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea.